Hujambo na nikukaribishe mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na ndege ya Azerbaijan ambayo ilipata ajali siku ya Jumatano na kuua watu 38. Sasa Urusi imetoa onyo juu ya propaganda ambazo zinaendelea kuenezwa katika vyombo mbalimbali vya habari na hata katika mitandao ya kijamii. Serikali ya Urusi imeonya dhidi ya kuanzisha propaganda kuhusu sababu ya ajali ya ndege ya abiria iliyokuwa ikienda Urusi na kuua watu 38 huko Kazakhstan siku ya Jumatano. Picha za ndege iliyoharibika zimeonyesha vipande vya chuma vya ndege hiyo, na baadhi ya wataalamu wa anga walidokeza kuwa ndege ya Azerbaijan Airlines inaweza kuwa imeshambuliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya juu wa Jamhuri ya Chechnya ya Urusi. Ndege hiyo ilielekezwa kuelekea bahari ya Caspian kutoka Chechnya hadi Kazakhstan kabla ya kudondoka karibu na jiji la Aktau nchini Kazakhstan. Abiria 29 kati ya 67 walinusurika na Azerbaijan ilitangaza siku ya maombolezo kwa waathiriwa wa ajali hiyo. Rais Ilham Aliyev alisema hili ni janga kubwa ambalo limesababisha huzuni kubwa kwa watu wa Azerbaijan. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesisitiza akisema kwamba itakuwa makosa kueneza propaganda kabla ya hitimisho la uchunguzi. Hatujafanya hivyo na hakuna mtu anayeweza kufanya hivyo. Tunahitaji kusubiri uchunguzi ukamilike, Dmitry Peskov anasema. Ndege ya Embraer 190 ilidondoka kutoka Baku asubuhi ya Jumatano ikielekea Grozny, lakini ilielekezwa kwa sababu ya ukungu mzito. Abiria mmoja aliyepona alisema rubani alijaribu kutua mara mbili kabla ya mlipuko kutokea. Ndege ilielekezwa uwanja wa ndege wa Aktau, kilomita 450 mashariki, na video inaonyesha ndege ikianguka kwa kasi kabla ya kulipuka. Mamlaka ya Kazakhstan zimepata rekodi za data za ndege na uchunguzi unazidi kuendelea. Awali baadhi ya ripoti zilieleza kuwa ajali hiyo ilitokana na mgongano na kundi la ndege, lakini wataalamu walieleza kuwa hili halingeweza kusababisha ndege kutoka nje ya njia yake. Basi mtazamaji, hiyo ndio hali halisi juu ya kutokea kwa ajali ya ndege kutoka huko Azerbaijan. Lakini Urusi inasisitiza kueleza kwamba wakati huu si wakati wa kueneza propaganda juu ya ajali ya ndege hiyo, kwani baadhi ya watu wameanza kuandika katika mitandao ya kijamii na hata katika vyombo vingine vya habari, hasa huko katika mataifa magharibi, kwamba Urusi imehusika katika kuanguka kwa ndege hiyo, hasa katika eneo la Kazan ambapo inadaiwa kwamba Jamhuri ya Chechnya ndiyo ambayo ilitumia mifumo ya ulinzi katika kuidungua ndege hiyo. Basi endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutapata mengi zaidi kuhusu ndege hiyo, nasi tutakujuza ni nini ambacho kinaendelea. Naitwa Dam Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.